My boss. Kwa majina naitwa Inaya Hussein, mzaliwa wa Pemba, baba yangu akiwa ni Mswahili mzaramo halisi, lakini mama yangu ni Mwarabu wa Pemba. Kwetu tulizaliwa watoto watatu, mimi nikiwa wa mwisho na kaka zangu wawili, Aryan ambaye ni ndio mkubwa na Asif anayefuata. Familia yetu ilikuwa na uwezo mkubwa hapo mwanzo, lakini baba alikuja pata matatizo ambayo sikuwahi yajua, akafilisika. Hivyo tulikuwa tunaishi kwa nguvu ya mgahawa kidogo cha baba na mama wanachokiuza sana kahawa na vitafunwa, pia chakula. Kakangu mkubwa Aryan alizamia meli akapotelea Ulaya huko bila mawasiliano ya aina yoyote. Alisema maisha ya Zenji yamemshinda, pia ni magumu. Kaka yangu Asif yeye alikuwa mvuvi tu mdogo mdogo, amejipangia kwake, anajitegemea. Mimi nilikuwa nasoma kipindi hiko, baba alikuwa ananihimiza sana kusoma nikiwa kama binti yake pekee. Alipenda nije niwe na kazi nzuri. Baba alikuwa ana ndoto nzuri juu yangu. Mimi pia nilikuwa natia juhudi sana katika masomo yangu. Kwa maisha ya nyumbani yalivyokuwa, nilikuwa sipati mahitaji muhimu kwangu kama ilivyonipasa, maana kila nikiomba nyumbani kitu sipewi wala kitu. Kilichokuwa kinaniuma, wenzangu wanapewa vitu wanavyotaka kutoka kwao. Nilijitahidi sana kusoma hadi kidato cha tatu. Wakati nakaribia kidato cha nne, siku moja nilikuwa natoka school narudi zangu nyumbani, nikakutana na mkaka mmoja akiwa katika gari, akaniita. Sikusimama, nikaendelea kwenda, akasisitiza kuniita. Nikasimama kumsikiliza anasema nini, anataka nini huyu. Alikuwa ni kaka mweusi hivi, sio mzuri sura wala. Akajitambulisha kwa jina la Louis. Nikasema una shida gani? Mimi nataka niwahi nyumbani. Akasema ana maongezi nyeti na mimi. Nikasema maongezi gani hayo nyeti? Akasema naomba nipe muda wa kuzungumza na wewe. Nikasema mie muda huo sina. Akasema anaomba sana, ni mazungumzo mazuri tu, hana nia mbaya na mimi. Nikamcheki, alionyesha si wazenji huyo, maana lafuzi yake ni kama watu wa bara. Nilianza kuondoka nikiwa simjibu kitu, lakini alizidi nifuata. Nilivyoona nakaribia nyumbani naye bado ananifuata, nikamwambia kesho saa 11 nitakutafuta au Nitakukuta pale uliponikuta leo. Akasema sawa, naomba niambie jina lako. Nikasema naitwa Inaya. Akasema najua jina lako, niliuliza makusudi, nikajua utanidanganya. Sasa sikia Inaya, usipokuja nitakuja hadi kwenu. Nilimshangaa. Akasema chukua hii nauli, sitaki upate shida. He, nilishangaa. Alinipa noti za shilingi 10,000 mbili, yaani namaanisha shilingi 20,000. Nikapokea huku moyoni nikafurahia, nishapata pesa ya mahitaji madogo madogo. Aligeuza gari yake kisha mia nikaenda nyumbani nikitafakari, huyu kaka ana nia gani kuniona tu ananipa pesa kubwa kiasi hiki na umaskini wetu huu. Kesho yake ilikuwa sikukuu, sikuenda shule na wazazi walikuwa busy na shughuli yao. Mimi nilisaidia kazi za nyumbani, kisha saa 11 nikavaa hijabu yangu safi, nikaenda eneo la tukio. Nilipofika tu nilikuta Ruth alishafika kitambo sana, ananisubiria mimi. Alivyoniona akasema, panda gari twende tukatembee. Nikapanda, akasema amefurahi sana leo uko na mimi, maana nimemaliza sana mafuta sababu yako. Nikasema kwani wewe unaishi wapi? Akasema ametokea Dar, yupo kwa ndugu yake hapa Zanzibar, kaja kutembea. Nikasema sawa. Siku zote nilikuwa napata sana shida kuzongwa na wanaume wakinitaka kimapenzi. Nilikuwa najitahidi kukataa, lakini Luis nilimkubali hadi kuingia garini. Si ana pesa. Alinizungusha sehemu mbalimbali huku akinisifia mimi mzuri sana, anatamani siku anione nikiwa sijavaa hijabu, maana hata shule nilikuwa navaa ushungi wangu maridadi sana. Nikasema huwezi niona Luis, maana najistiri sababu ya atakaye nioa aje afaidi uzuri wangu. Luis akasema mimi ndiye nitakaye kuoa, kwani hujui mpaka leo ulivyo mzuri hivyo? Nataka nikuoe, twende zetu tukaishi Dar, nikupe raha za dunia. Dar kweli? Niliuliza. Akasema ndiyo Dar, mimi ninao kwangu kule, maana nafanya kazi kiwandani cha bia Serengeti na sijaoa. Nimekupenda sana tokea siku ya kwanza na kuona. Inaya, naomba nipe nafasi nikuoe. Nikasema kazi yako kwenye bia, sidhani kama wazazi wangu watakubali kabisa mimi kuolewa na mtu anayefanya kazi katika kampuni ya bia. Sisi ni Waislamu. Luisa, haiwezekani. Luisa akasema, Inaya, niangalie mimi na unisikilize mimi. Mapenzi ni ya watu wawili Inaya, tukikubaliana sisi wenyewe Wengine tutaelekeza tu. Nikubali Inaya, nitakupa dunia. My love, ona ninavyokupenda na sitaki kukuchezea mpenzi wangu. Ukinikubali nitakupa kiasi chochote cha pesa unachokihitaji. Pesa tena? Nilimwangalia Luis nikasema naomba nipe muda nifikirie, kisha nitakupa jibu. Luis akasema sawa mpenzi. Basi siku hiyo tulitembea, tulikunywa soda, nilikula ice cream na chips mishikaki, ili mradi ya raha tu. Nilirudishwa nyumbani mida ya saa 2 usiku. Hapo nipo na daftari nimetoka kusoma na kujifanya kama sijashuka na Luis.